أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Husda, chuki, upendo, uaminifu, ukweli, uongo, majivuno, umimi, kujishusha, unyenyekevu. Hizi ni sifa zinazokufanya wewe si mimi, lakini na mimi si wewe. Na ndio pale pakazungumzwa kinachoitwa ash-shakhsiyya, ile nembo anayoibeba kila mtu katika jamii, nembo ambayo inatofautiana na mwenzake. Tukawepo na personality ambayo ni mjumuiko wa sifa anazozibeba mtu zinazomfanya awe ni tofauti na mwingine. Sifa hizi ambazo ni nyingi, tunaweza tukakutana katika baadhi ya sifa, lakini tukatofautiana katika baadhi ya sifa. Kuna ambao pamoja na utofauti wao wa kiwiliwili, utofauti ambao vile vile ni katika vile vinavyowatofautisha watu baadhi yao na wengine, kama vile ukubwa wa macho na udogo wa macho, kuwa na mwanya na kutokuwa na mwanya, urefu, ufupi, unene, wembamba. Lakini hata katika rangi tulizokuwa nazo, weupe, weusi au maji ya kunde, lakini wekundu au njano, vile vile ni katika ash-shakhsiyya, sifa zinazokufanya wewe si mimi na mimi si wewe. Qur'ani tukufu imetuzungumzia watu ambao walitofautiana katika viwiliwili vyao. Walikuwepo miongoni mwao wafupi, warefu, wanene, wembamba. Walikuwepo miongoni mwao wenye macho makubwa, madogo, mwanya, wasiokuwa na mwanya. Kwa hivyo viwiliwili vyao ni tofauti, lakini nafsi zao, nyoyo zao ni moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Hawa ni watu waliokuwa ni tofauti tofauti katika maumbile yao, lakini nyoyo zao, nafsi zao zilikuwa ni moja.
Kwa hivyo inawezekana sisi ambao ni tofauti tofauti kimaumbile, utofauti ambao ni bitaqatun ta'rifiyya, ni vitambulisho vya kukufanya wewe unijue mimi ni nani na mimi nikutambue wewe ni nani. Pamoja na utofauti huo, pamoja na vitambulisho kuwa ni tofauti tofauti, lakini tukawa na nyoyo moja na nafsi moja. Watu hao wapo katika historia na Qur'ani imetueleza watu hao. Na lengo la Mwenyezi Mungu Subhana kutuwekea role model, lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnanyi nyinyi Waislamu na wanadamu kiigizo chema. Hajatutaka Mwenyezi Mungu Subhana kwamba maumbile yetu yawe kama Muhammad, mpangilio wa meno yetu yawe kama meno ya Muhammad, albuniyatu shakhsiyya, viwiliwili vyetu tulivyokuwa navyo viwe kama vya Muhammad. La, walakum fi rasulillahi uswatun hasana, bali Mwenyezi Mungu Subhana alitutaka sisi nyoyo zetu ziwe kama moyo wa Muhammad. Tujilee, tujibidiishe, tupambane na nafsi zetu fi suratin daima, muda sisi ni wazima, ili tuweze kufikia usafi aliyokuwa nao Muhammad. Lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukichukua lauhatu rassami, ubao wa mchoraji, ubao ambao ndani yake kuna manadhir, vitu tofauti tofauti, lakini vitu vile vyote vina umbile moja na rangi moja. Ukiuangalia ubao ule utaukuta ghairu mulfita, hauvutii sana. Ukiulinganisha na lauhatu rassamin, ubao mwingine wa mchoraji wenye vitu vingi tofauti tofauti, maumbile yake, lakini hata rangi zake. Kuna maua meusi ya kijani, kuna ya njano, ya zambarau, kuna vitu vifupi na vitu virefu na mfano wake. Utakapouangalia huu ubao wa pili utaukuta ni mulfita na jadhaba, unashtusha, mzuri na unavutia, na uzuri wake ni ule utofauti tofauti ulio kuwepo kwenye ule ubao. Unaponyanyua macho yako ukatizama kharitatul wujud, ramani ya uwepo aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhana, utakuta kuna milima, utakuta kuna ardhi tambarare, utakuta kuna ardhi isiyokuwa na miti, utakuta kuna ardhi yenye miti, utakuta kuna miti mikubwa kama mibuyu, utakuta kuna miti midogo, kuna maua mengi tofauti tofauti rangi zake, kuna maumbile mengi. Kharitatul wujud, huu utofauti ndiyo uzuri wa huu ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka. Alamul imkan, hivi tunavyoona ulimwengu na mambo yanayopita katika ulimwengu ndiyo ulimwengu kamilifu na bora kuliko ulimwengu zingine. Na lau kungekuwa na ulimwengu mzuri bora mkamilifu zaidi kuliko huu, basi Mungu angeuumba huo na wala si huu. Kwa hiyo alamul imkan, hivi tulivyo mimi na wewe ndivyo ubora na ukamilifu wa ramani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Lau faradna, tungechukulia kwamba sisi sote kimo chetu ni kimoja, lakini sote tuna mwanya, nyuso zetu ni za duara, Maumbile yetu ni mamoja, macho yetu ni makubwa, mahadhi ya sauti ni mamoja, tembea yetu almishia ni moja. Tusingejuana, isingependeza. Lakini lau nyoyo zetu zingekuwa ni moja, zinabeba sifa moja, maumbile mamoja, nyoyo moja, sifa moja, nyinyi sote mngekuwa ni mimi na mimi ningekuwa ni nyinyi. Tariqatu tafkir, namna ya kufikiria ni moja. Kusingekuwa na maendeleo katika dunia ya leo, kwa sababu maendeleo yanapatikana katika muzawajatul ara, kugonganisha rai tofauti tofauti na fikra, panazalika maendeleo. Lau tungekuwa na namna moja ya kufikiria, pasingekuwa na maendeleo, lakini sisi sote tungekuwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhana akapenda tutofautiane katika maumbile ili tufahamiane, litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, yule mbora wenu ni yule aliyojaribu kujilea akafikia mustawa, akafikia usafi anaoubeba katika nafsi yake, unamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wa ali. Akramakum, huyo ndiyo mwenye thamani zaidi kuliko wengine. Vyovyote utakavyokuwa handsome, vyovyote utakavyokuwa una neema ya uzuri, uzuri wako kwa Mungu si chochote, kwa sababu ni kitambulisho tu alichokupa Mungu uwe tofauti na wengine. Akramakum, mwenye thamani zaidi kwa Mungu kuliko yoyote ni yule anayebeba mustawa minan naqai wan nadhafa, anabeba usafi mkubwa kuliko wengine. Utakapokuwa na ukweli, utakapokuwa na uaminifu, utakapokuwa na upendo kwa watu wote, utakapokuwa na kujishusha, utakapokuwa na almisdaqiya, wewe utakuwa ni bora kuliko wengine. Ndugu zanguni, sisi ni tofauti katika maumbile yetu, lakini ni tofauti katika nyoyo zetu. Kuna baadhi yetu ni wa kweli, waaminifu, wana upendo wa kweli kwa watu wote, wanajishusha, wanazo sifa hizo nyingi nzuri, lakini kidogo wana sifa chafu chafu. Anakaa husda kidogo, anaka husda, ana majivuno. Kwa kuwa ameswali swalatul laili jana, basi hawa wanaotembea huku duniani na waona kama vile ni nzige na mende, yani ndio mbora zaidi. Wapo watu hao. Kwa hivyo sisi sifa tunazozibeba ni tofauti tofauti. Zile sifa unazozibeba wewe ukijumlisha na umbile, namna ulivyo, ndiyo unatengeneza kitu kinachoitwa tariqatul istijaba. Yani mimi ninapotaamal na wewe, kinachotaamal na wewe ni zile sifa ninazozibeba na umbile nilokuwa nalo, linatengeneza tariqatul istijaba, kitu ambacho wewe unaamiliana nacho. Inawezekana wewe una nguvu kuliko mwingine, na kwa kuwa mwanadamu anaendeshwa na sistimu ya alfi'lu wal infial na sistimu ya al-itharatu wal istijaba, yani kuna vitu vinamfanya achukue action. Vitu hivyo vinatoka kwa watu ambao wao ni sifa na yale maumbile waliyokuwa nayo, na raddatul fi'l, reaction anayoitoa yeye ni umbile alilokuwa nalo na sifa alizokuwa nazo.
Kinachomata kwa mwanadamu ni alhaimana, ni zile sifa nzuri anazozibeba zitangae na zishike mskanio wa kuukontrol mwili wake. Kuna mtu ana nguvu, ni mkubwa, lakini kwa zile sifa nzuri alizokuwa nazo, arrahma, huruma, ameudhiwa na mtu dhaifu, anaweza akamkamata akamnyonga, lakini hafanyi hivyo kwa sababu ana maadili mazuri aliyoyabeba. Sasa panazungumzwa mafuhumu ya tatwiru dhat, namna ya kujikuza. Tatwiru dhat, vipi ubadilike, vipi uwe na maendeleo katika maisha yako. Na mafumu hii ni ya Kiislamu na tunaweza kuichukua kwenye hadithi ya ashrafu khalqillah, mbora wa walimwengu, al-insanu al-kamil, mwanadamu aliyekamilika ambaye hajawahi kumkosea Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Riwaya inaendelea, yule ambaye siku zake mbili zitalingana basi yupo katika hasara. Na kwa kuwa anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kile unachokifanya kiwe ni bora zaidi. Na kwa kuwa mwanadamu yatakamalu, ni kama vile jengo. Leo umehamia katika nyumba yako, ni mfupa, baitun ala alazmi, mfupa, hakuna ripu. Umefunga vitambara katika madirisha ya nyumba yako. Baada ya miezi mitatu minne, at least utakuwa umefanya kakitu, umetoa, umebadilisha madirisha fulani pale, umetoa vitambara ukaweka aluminium. Baada ya miezi sita umepiga ripu. Baada ya miezi kadhaa sio umeweka nini. Baada ya miaka miwili. Kwa hivyo aliyoiona nyumba yako miaka miwili iliyopita, alafu akaja atashangaa, Masha Allah. Yatakamalu, ule ukamilifu wake unakwenda taratibu taratibu. Na Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na takamal, tunakamilika. Leo mchafu mchafu kidogo, uongo uongo unao, lakini upo katika system ya kujilea, kujisafisha. Kesho uongo umeuacha, una kakiburi, unajilea. Kesho kutwa huna kiburi, mwaka ujao hauna kiburi. Kwa hivyo sisi na takamal, tunakamilika. Tatwiru dhat, namna ya kujikamilisha. Katika kule kuendea ukamilifu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, panazungumzwa jambo muhimu sana. Ili ubadilike, lazima usahihishe, usafishe mawani unayojitizamia kwayo. Ili ubadilike, vaa miwani sahihi isiyokuwa na uchafu, tena nyeupe nzuri. Ukishaivaa jitizame upya. Tahsinu nadhrati ila dhat, mitizamo yako kuhusu wewe isahihishe, jitizame katika uhalisia wako. Ukijitizama na miwani sahihi na ukajiona vizuri, utajikuta ya kwamba walaqad karramna bani adam, unabeba heshima kubwa Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kiumbe bora sana. Karramna bani Adam. Usijidharau. Alkafaa, una uwezo wa kufanya, una uwezo wa kubadilika. Athiqatu binnafs, kwa nini wengine waliweza wewe ushindwe? Utajiamini. Lakini utakaposahihisha mtizamo wako kuhusu wewe, utajikuta unaweza, unajiamini. Ukishasahihisha mtizamo wako, ukaanza zile hatua za mabadiliko, katika hatua hizo ni ihtiramu dhati wa taqdiruha, jiheshimu na ujithamini. Jiheshimu na ujithamini. Ukijiheshimu ukajithamini, hilo yafrudu ala nnasi ihtiramaka wa taqdirak, itawafanya wengine nje wakuthamini, wakuone una maana na wakuheshimu. La pili, almuhafadhu ala alinaqa, vaa vizuri, dili na hichi tunachokiona kwako. Alihtimamu bilmadhhari alkharij, vaa vizuri. Na katika riwayat, usafi, utanashati unaongeza riziki. Usafi, utanashati unaongeza riziki. Alihtimamu bilmadhhari alkharij, kuwa msafi, jipende, jithamini, vaa vizuri. Wanasema muonekano wako wa mwanzo ndio unaochukuliwa na watu. Al-intibau al-awwal, muonekano wako wa mwanzo ndio unaotegemewa na unaochukuliwa bishaklin asasi. Aleo hajaamua bana kuvaa, kavaa kanda mbili, lakini yule akiamua, masha Allah. Kuwa msafi, alihtimamu bilinaqa, msafi. Katika nukta muhimu, usifunge nafsi yako fi ashkhasin muhaddada, kwamba wewe unajuana na watu 10 tu, watu 10 tu ndo marafiki zako, ni watu 20 tu ndo marafiki zako. Al-Imam As-Sadiq alayhi afdalu salat wa atamu taslim
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema akthiru min al-asdiqa fa innahum yanfa'unakum fi dunya qabla al-akhirah, amma fi dunya fahajatun yaqumuna biha. Kuweni na marafiki wengi, akthiru min al-asdiqa, kila unavyoweza kuvuna marafiki wengi ndivyo unafaidika zaidi. Watawanufaisheni duniani kabla ya akhira. Akasema hapa duniani fahawaijun yaqumuna biha, mtakuwa na haja fulani fulani watazitatua. Someni maisha yenu mtajua kweli. Fahawaij yaqumuna biha, una kapesa chako katakuja miezi miwili ijayo, lakini una jambo muhimu la kulifanya kesho kutwa wiki ijayo. Akthiru min al-asdiqa, nampigie rafiki yako bana, nahitajia shilingi mbili tatu nifanyie jambo fulani, vitakuja pesa vyangu baada ya miezi miwili nitarudisha. Nimesema as-sidq, ukweli, uaminifu. Kwa kuwa ni mkweli muaminifu, Utakuwa na personality yenye nguvu, atakupatia. Miezi miwili kamekuja kapesa zako utarudisha. Fahawaijun, haja, mambo ya kimaisha. Hao marafiki wengi yakumuna biha, watayatatua. Kuna misiba, kuna harusi, kuna majanga, kuna kufilisika, kuna kuumwa. Ehe, una milioni zako 30, figo zote zimefeli. Piga simu bwana, unaambiwa India ni milioni 60. Wewe ni maskini. Akthiru min al-asdiqa, kuwa na marafiki wengi kutawasaidieni duniani qabla al-akhirah. Amma fil akhirah, huko akhira una marafiki wanaswali salatu tahajjud, na wakiswali wanakuweka katika listi zao za watu 40. E Mwenyezi Mungu, msamee makosa yake, wafiqhu lidunya wal akhirah. Wanakuombea, wanakutaja kwenye listi zao watu 40, wewe unawataja. Siku ya Kiyama mmesimama, mizani yako kidogo. Sisi kwenye riwayati tuna madhambi makubwa, alkabair, na kutajwa kwa madhambi makubwa maana yake kuna madogo. Mizani yako kidogo imetetereka. Una marafiki wana kibali cha shafaa, maombezi kwa Mungu, wanakushika mkono, wanakuingiza peponi. Akthiru min al-asdiqa, msijifunge na mkajuana na watu wachache, kithirisheni marafiki. Tena anasema min biatin wa thaqafatin mukhtalifa, kutoka sehemu mbalimbali nchini duniani, wenye kubeba thaqafa, fikra tofauti tofauti, mitizamo tofauti tofauti. Kuweni na marafiki hao, hilo litasaidia kupanua ubongo wako. Kwa hiyo kuweni na marafiki wengi wanaotoka katika mazingira tofauti tofauti, wenye kubeba culture tofauti tofauti. Huko kutapanua bongo lako. Tatwiru dhat, tubadilike. Na kanuni ya kimalezi na ilmu al-akhlaqi iko wazi, an-nafsu al-insaniya qabilatun litaghyiri au litaghayyur, mwanadamu ana uwezo wa kubadilika. Amua kubadilika, utabadilika. Na ndiyo hapa tunasema usisubiri majaliwa ya Mungu, ile hali bado hujaweka azmu, hauna matakwa na maamuzi ya kubadilika. Amua kubadilika, taufiki ya Mungu itakuja. Tatwiru dhati. Ndugu zanguni, mpaka lini? Mbona tunaona katika maisha yetu mauti yanakuja ghafla? Mbona tumesoma katika historia watu waliobadilika dakika 5 na wakafa wakawa ni watu wa kheri? Amua kubadilika na kuibadilisha nafsi yako. Isome nafsi yako, isome nafsi yako, badilika. Yale unayoyafanya usiku kwa siri machafu, acha. La mwisho na la muhimu, tubadilishe tariqatu tafkir. Ndugu zanguni, sisi hatufikiri sahihi. Sisi hatufikiri sahihi. Tujaribu kubadilisha mitizamo yetu.
Unajua bana, mimi sina gari. Yani mtu ni tais, yani mtu hana raha. Vipi bana? Bana mimi sina gari, watu wana enjoy tu. Wewe una mtizamo finyu, haufikiri sahihi. Hebu pewa gari sehemu ya miguu miwili, chukua gari V8 safi, alafu miguu miwili ichukuliwe, hutolitamani gari. Al-Imamu Zainul Abidin alayhi afdalu salati wa atamu taslim
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema miguu yako miwili, akizungumzia haki za viungo, ni matiyataka, ni kipando alichokupa Mungu. Mbona una kidharau? Mbona una afya nzuri na miguu mizima? Ni kipando hicho. Kwa nini ujidharau? Usijiheshimu, usiwe na mtizamo sahihi kwa kuwa hauna gari. La yakhlu linsanu min dughutatin. Mara kwa mara tunasema, ndugu yangu, hakuna yoyote katika maisha haya hana machungu na mazito katika maisha yake. Kila mtu anasumbuka katika upande fulani. Kuna ambao wana pesa lakini wanasumbuka katika maanawiyat, huku katika nafsi zao hapako sahihi, wanapambana. Kuna ambao huku wapo safi lakini wanasumbuka katika madiyat kidogo, tonge leo kesho linampiga chenga. Vaeni miwani sahihi, muyatizame maisha. Na ukichukua maisha yako ya miaka 30 ukachukua matatizo na mabalaa yaliyokukumba katika maisha yako ukalinganisha na maisha mazuri masafi ambayo haukuwa na balaa, utakuta maisha ambayo hauna balaa ni mazuri na ni mengi, ni asilimia kubwa kuliko maisha yenye balaa. Lakini tunafahamu falsafa ya matatizo katika maisha. Inna shajarata albarriyata aslabu uda, mti unaoota jangwani mpaka unaona umeota kwenye ardhi kame, hakuna maji, alafu umeota, ni aslabu uda, nenda ukauvute kama utaweza. Wannabatati albarriyata aqwa wuqudan wa abta'u khumuda, uchukue mti ulioota jangwani alafu tengeneza mkaa, utapikia leo, kesho, kesho kutwa, utashangaa mbona mkaa upo tu haumaliziki. Aslabu uda, yale matatizo yameuimarisha. Sasa kwa nini wewe miwani uliyoivaa unayatizama matatizo yanayopita katika maisha yako kwa upande wa salbi, upande wa hasi? Geuza, utaona kuna upande wa chanya. Chukua, nimalize, chukua kaa, umeenda supermarket ukanunua mkate wako, mkate wa 2000, unataka unywe chai yako ulale, alafu mutafakari, taamal vipande vya slesi utakavyokula, muda mtakaotumia kumaliza ule mkate na familia yako. Alafu mimi na nyinyi tunakosa takdiru neema. Sisi hatuthamini neema aliyotupa Mungu. Ukipata viazi manumbu na chai ya rangi wala hauna raha. Yani viazi vitamu vya kuchemsha na chai ya rangi, uwezi ukawa tajiri shekh. Mungu aweze akakuzidishia. Kunywa chai ya rangi kwa furaha, tafuna viazi vimanumbu kwa furaha. Muda mtakaokula na kuumaliza mkate, linganisheni na maandalizi yake mpaka kuwa mkate.
Piga mahesabu ya ngano shambani mpaka kuvunwa, kuandaliwa ngano mpaka kusagwa, unga wa ngano kuingizwa na kukandwa katika mashine, kuingizwa katika tanuri mpaka kukamilika. Mwisho unaula mkate kwa dakika 2, 3, 5, mkate uliochukua miezi 6, 7 kuandaliwa. Sasa mbona mnakitafuta kitu duniani ambacho hakipo? Ladhatun muaqqata, ladha chache, dakika 5 imeshamalizika. Tuvae miwani sahihi ya kutizama ulimwengu. Wale mnaowaona wana maisha mazuri, ombeni appointment nao. Inawezekana kukutana na mama, Mungu amhafidhi, hafidhaha Allah, mama yetu rais wa Jamhuri ya Muungano, inaweza kukutana naye. Ombeni appointment. Ngumu bana, utakaa miaka mingi, okay, shuka chini kidogo. Yani kakutaneni hata na mkuu wa mkoa, kakutaneni naye, kaeni naye, mwambie bana, mimi nimekuja nataka tu kujua challenges unazozipata kutokana na maisha yako na nafasi yako, maana naona una V8 kiyoyozi masaa 24, maana naona mambo yako safi, una akaunti benki. Akikuhadithia zile challenges anazokutana nazo katika maisha yake, ule upande wa neema wote unafunika. Hana raha, hana raha. Kwa wale ambao pengine wana maisha kidogo ya chini, vaeni miwani sahihi, mtizame ulimwengu upya ili muweze kuwa na furaha katika maisha yenu. Tatwiru dhat. Ndugu zanguni, umefika muda wa kubadilika. Just decide to change yourself. Amua kubadilika basi, hata leo usiku kaa, amua kubadilika. Yale ninayoyafanya, ile miujiza almaajis, ile miujiza ninayoifanya usiku kwenye simu yangu, basi let me change myself, ngoja nibadilike basi. Mbona maisha yenyewe machache mafupi, na hayo machafu unayoyafanya ni muakata saria, yanaisha mapema alafu hayadumu. Amua kubadilika ndugu yangu. Hivi kuwa hai mpaka sasa hivi Mungu anakupenda na anataka ubadilike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salat wa atammu taslim. Wa salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Allahumma salli wa sallim ala ibn ammi amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib Asadillahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salat wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala al-Hasan wal Husayn sayyidi shababi ahli al-jannati ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala a'immatil muslimin Zain al-Abidin Ali wal Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal Kadhim Musa wal Rida Ali wal Jawad Muhammad wal Hadi Ali wal Askari Hasan wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar alayhim afdalus salat wa atammu taslim.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salah.